Wanaume wengine bwana, nimekumisi, nimekumisi. Akienda ndani maajabu bwana. Namuonea huruma mimi huyo mkee.
Jana nilikuwa na mtoto mbichi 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 mbichi, ana vitu vyangu yule. Humu tu, humu tu.
Shoga yangu. Hivi umesikia kama Mahmudi kafumaniwa?
Kafumaniwa?
Eh.
Lini tena hiyo?
Jana shoga yangu. Tulia hapo nikupe habari. Mimi tena katika pita pita zangu. Tena nikasikia makelele. Ah, uyo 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 uyo. Nikasema huyu nani? Mimi tena sina shoga yako alinipiki jambo. Na yule kijana shombe shombe.
Wewe tena ulipokuwa upoi wewe.
Unanijua? Yaani nakwambia nikasema ngoja nisogee karibu. Au macho yangu sijaona vizuri.
Kila mtu kuzuri lako.
Nye. Mnafanya nini hapa? Hivi nyinyi watoto au watu wazima? Alafu jana nilikuwa na mtoto mbichi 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 mbichi, ana vitu vyangu yule. Yaani mtoto humu tu, humu tu, humu tu. Mtoto kibichi kibichi kibichi.
Shoga yangu, wanawake sisi tulivyokuwa na huruma. Sio kashangaa mume wa mtu.
Amtake nani chizi kama yule?
Uone alivyo handsome.
Wewe tena. Ushaanza kuchangamka. Nasifia hadi machizi sasa.
Shoga yangu.
Mume wangu. Vipi sasa? Sasa unaondoka? Yaani unaondokaje ondokaje sasa?
Sasa niondokaje? Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Yaani jana umerudi saa 8 ya usiku. Yaani sikuelewi ndani ya siku hizi. Eh?
Mimi nafahamu, unajua nikitoka naenda kufanya nini? Naenda kutafuta pesa. Hatuwezi kuishi bila pesa. Kwa hiyo ache niende nikatafute pesa. Kuna kitu ambacho kimepungua ndani?
Sijasema kuna kitu kimepungua. Kula na kula. Na shiba tena vizuri kabisa. Yaani kuna vitu ambavyo unanifanyia sivielewi kabisa yani. Sasa ni miezi 3. Yaani sikuelewi elewi. Hapo ulipo unatoka tunaenda kazini.
Oh, kumbe unawaza ujinga tu. Hebu acha nikatafute pesa bwana.
Yaani shoga yangu, kuna jambo mimi nataka nikushirikishe kama rafiki yangu. Yaani mimi naishi na yule mwanaume. Tupo pale nyumbani ndani ya miezi 3. Hatufanyi chochote, kila mtu na shuka lake.
Kwa nini?
Kila mtu ana lake vyake yani. Yaani mimi nashindwa hata kumuelewa. Ndio maana nimeshindwa, nimeona bora hata nikushirikishe rafiki yangu.
Ukiona hivyo shoga yangu anakuchiti. Tena wewe anakuchiti, ana mwanamke wake ambaye anakizi haja zake huko pembeni, akirudi kwako yeye analala tu kama gogo, hana muda na wewe.
Shoga yangu, kama linaingia hivi.
Eh, ndio. Huyu anakuchiti, maana hakuna mwanaume anaweza kukaa hata wiki moja bila kutembea na mwanamke. Yaani huyu ana mwanamke wake nje. Anakizi haja zake huko zote, akija kwako analala kama gogo.
Kwa hiyo ina maana mume wangu ananisaliti?
Mbona hiyo lipo wazi na inajulikana? Mwanaume gani anaweza kukaa hivyo pote asikuguse?
Kwa shoga yangu nishauri.
Aka. Mimi sina cha kukushauri shoga yangu. Ila kama ningekuwa mimi, Ningekuwa na mwanaume wangu pembeni na kizi haja zangu kirudi zangu tunalala kama gogo.
Kama kweli hivi shoga yangu.
Ah, mimi sijakwambia ufanye, ninasema upande wangu mimi.
Ah, shika mishoga.
Eh.
We. Njoo toa uchafu wako. Njoo toa uchafu wako.
Alafu wewe mtoto mbichi, mtoto una vitu vyangu wewe, nikikupata wewe. Humu tu. Humu tu. Humu tu, humu tu.
Ukatumwa huko. Njoo toa uchafu wako wewe. Wewe umetumwa wewe.
Wewe, nikikupata wewe.
Hebu lione kwanza. Kutiana nuksi tu asubuhi yote. Nimeweka nini humu?
Yaani shoga yangu. Yaani nimekuja hapa mimi na shida. Naomba unisaidie kama rafiki yangu.
Shida gani?
Mimi na changamoto kwenye ndoa yangu. Yaani tangu anioe yule mwanaume, huwezi kuamini. Sasa tunaelekea miezi mitatu. Hajafanya chochote na mimi. Yuko busy na mambo yake. Yaani mimi nashindwa hata kumuelewa. Yaani nikiongelea masuala yangu mimi anakuwa mkali. Mara upati pesa, umekosa nini? Kuvaa unavaa. Kila kitu unachoniomba nakupa. Jamani, sipati haki yangu. Ndio maana nimekuja kwako, naomba ushauri rafiki yangu.
Karne hii shoga yangu, mwanaume miezi 3 hajakupa tendo la ndoa, au atakuwa na mwanamke mwingine? Yaani kwa ninavyokushauri mimi kama shoga yangu, na wewe fanya ya kwako, usimuulize, usiwe na hasira, fanya kwako, yani kama ajui. Ukirudi wewe yuko busy na yuko busy. Yaani mimi nakushauri fanya hivyo, utakuja kukumbuka ushauri wangu.
Shoga yangu, kama kweli hivi,
Ndio.
acha nifanyie huo uchunguzi, maana sio pole huyo mwanaume. Yuko busy na mambo yake.
Yaani ukirudi nyumbani wewe msisemeshane, fanya ya kwako kama ya kwako, na yeye kama anakuhudumia mwache akuhudumie kama anavyokuhudumia, ila usimuulize chochote. Fanya ya kwako naye tafuta wa kwako.
Asante shoga yangu kwa ushauri wako.
Haya shoga yangu.
Haya.
Haya.
Yaani nikaja hapa umeniletea ambacho nilichokutuma, unakuja kuniletea maneno alafu nimekumisi, nimekumisi.
Sasa kwa nini usinisikilize hata dakika moja niongea na wewe?
Nikusikilize nini? Maana mtu mwenyewe hapo nimekumisi, nimekumisi. Tukienda ndani dakika 3 tu, chali, hebu nipishege mimi.
Lakini hayo mambo yalikuwa sio ya kuongelea hapo. Alafu hilo swali nishalishughulikia. Sasa hivi niko vizuri kabisa. Yaani nikiwa na wewe utaenjoy sana leo.
Kazi. Eti nipo vizuri kabisa. Nipo vizuri kabisa. Sasa sikia nikwambie. Naomba uende. Umemwona yule jini mkata kamba kashapita yule. Naomba tu uende baba. Maana yule anampelekea habari zote mkeo. Baba naomba uende.
Achana naye, mimi nataka nizungumze nawe kwanza.
Yeye wanaume wengine bwana. Nimekumisi. Nimekumisi. Akienda ndani maajabu bwana. Namuonea huruma mimi huyo mkeo.
Hivi wewe chizi umetumwa eh? Umetumwa na kuuliza?
Mtoto mbichi mbichi, yani wewe mtoto mbichi kweli yani. Wewe mtoto unajua na vitu vyangu mimi.
Una vitu vyangu wewe, yani una vitu vyangu. Nikikupata wewe. Humu tu, humu tu. Humu tu. Nikikupata wewe. Mtoto mbichi kweli yani.
Yaani michezo mingine. Ah. Mwanauzi.